Kwani huku kuna watu? Sawa, maneiba hao. Sio kuweka viatu zao huku sasa hao. Huku kuna watu. Anko. Mambo. Mtu anakuwa mkubwa. Wewe. Anko. Kwa mlikuja lini huku?
Jana.
Jana? Mlikuja na nani? Na mama. Kwani huku kunanuka chakula, kwani kunapikwa?
Kwani kukupikwa kuna shida gani? Kuna shida nikipika kwa nyumba brother yangu? Ulikuwa unasema aje? Ndio umeingia.
Kwa kwani nasafiri kidogo mnahamia huku.
Na si nilikuwa nakuja at least niangalilie nyumba Kelly, at least nikae available, watu wajue hapa ndani kuna mtu, usiibiwe.
Sasa nani angeiba hapa sasa?
Si majirani.
Majirani sasa hao wamekaa wameshindwa kuiba kwao, wanajuaje mimi siko?
Wewe unajua mtu, unadhani mtu mwenye anakuibianga ni mtu wa mbali. Mimi nakujanga huku na Bless, tunashinda hapa tunapika in fact.
Sasa nyinyi mnakuja huku mnapika in fact nini? Kwani mimi nikitoka kidogo tu mshahamia huku?
Utakula tuongezee maji ama juu usikuja hapa na makelele zako.
Ah, wewe mimi. Wewe sasa wewe kwani umeshindwa kukaa kwako?
Ukikuja mbona huwezi ukanipigia simu Kelly? Kwa nini huwezi ukanipigia simu?
Sasa nakupigia simu nikikuja kwangu.
Na sasa nikuulize, venye umekuja hivyo ungepata nyumba imebebwa kila kitu, ungeuliza nani?
Nani anabeba? Wanabeba wakipeleka wapi?
Kwanza hata ungefika ushukuru sana, sister yangu kumbe uko kwangu.
Sasa nashukuru kitu gani wewe mwenyewe kwangu umekuja, taarifa yoyote niko kwako? Hakuna. Wewe umetoka huko umekuja hapa.
Kwa hivyo Kelly, nimekosa kukuja kwako.
Sasa wewe uko na kwako unaanzaje kukuja kukaa huku?
Hata saa hizi umetoka safari Kelly, umefika hata huwezi hata kunielezea venye ushago kumekuwa mahali penye umekuwa
Mimi sijatoka ushagoni huko, nimesafiri kikazi bwana.
Na mbona gavana hajaniambia umeenda kikazi?
Sasa kwani matangazo ya vifo lazima wewe utangaziwe ndio ujue Kelly ameenda kazi?
Unakuanga na hasira gani na mimi Kelly? Unakuwa umenichukia ama?
Sio hasira. Ngoja wewe vitu vyako unafanya ndio usielewi. Wewe hujaniambia unakuja kwangu. Umekuja tu umekaa hapa, mtu ameoleka.
We, mtu mwenye ameolewa.
Okwe kwanza haya gavana anajua uko hapa.
Kwa nini nimwambie? Kwani mimi nikienda kwa brother yangu lazima nimwambie?
Wewe. Hey, hey, hey.
Lazima gavana ajue mahali penye niko.
Hey.
Hebu sema haraka niongezee maji ya ugali ama?
Sasa wewe kwanza umeoleka unakuja kukaa huku hujaambia bwana wako uko huku. Wewe ukirudi huko unamwambia umetoka wapi?
Na ungekuwa umeoa singekuwa hapa. Mimi niko hapa kutake territory yenye kwa hapa mahali wakati yenye uyuko mimi niko kwa nyumba yako.
Sasa una take territory unataka kuniolekea.
Ndio mwenye uko nayo, mimi nakusaidia na una shukurani wewe.
Sasa unanisaidia nini?
Na acha nikwambie, usidhani tukigombana nitawacha kupika. Napika hiyo ugali na nakula, usiniletee stress zako wewe.
Mtu sijui mtu wa aina gani huyu sasa wewe.
Unakuja hapa na hasira ati ndio niache kupika.
Wewe kwako kumekushinda kukaa, kwako ulikuwa unanipangisha pressure juu, pressure juu kila siku, hama hama hama. Nimehama bado unaniandama tu kama kunguni.
Umehama lakini hii maisha ulikuwa nayo kwangu. Kelly, ulikuwa na hii akili?
Na si uchukua basi urudi nayo kwako wewe sasa vitu ya.
Ulikuwa na hii akili ya kuhama? Wewe usiniletee na hiyo mgongo yako. Mimi ndo nimekupatia hii maisha.
Wewe bwana utakuja kunitoa roho wewe siku moja wewe hapa.
That is why nakuja hapa masaa yote nikitaka nipike.
Unakuja kuja masaa yote ya nini bwana wewe, kila mtu akae kwake bwana.
Tulia hapo nipike. Kama hutaki kukula, tulia hapo. Kama hutaki kula shauri yako, lakini nataka kupika nikule na Blessing. Na ujue tunaenda jioni.
Hata mtoke hapa mwende bwana, mimi mnanichosha hapa kila siku.
Tunaenda kwani tunaishi huku, lakini chakula lazima nikule.
Wewe si umekuwa unaishi hapa, kwani huku unaishi wapi?
Usiniletee stress zako ama umeachwa. Umeachwa na mtu wako.
Sasa nani ananiacha mimi? Unaona hivi nakaa mtu wa kuachwa achwa ovyo ovyo.
Kukula nayo napika na kula Kelly ndugu yangu.
Mtu hajakukataza kupika, lakini ukija hapa nipe taarifa unakuja. Sio unakuja kuja tu kwa nyumba za watu hivyo hivyo. Na sasa kama mtu alikuwa anakuja kunivamia wapate hapa wadhuru.
Watu wanakuvamia kwani unakuanga mkora? Na kwanza hata hivyo umekonda sana Kelly. Unakumbuka ukiwa kwangu venye ulikuwa umejaa?
Ya kujaa nini? Kwani kwako ulikuwa na unakula? Kwani hapa skuli?
Ulikuwanga unakula mwende na kufulia nguo, sasa uko hapa peke yako.
Wewe wacha bwana, unanifulia nini? Mimi nanifanyia maisha yananikula nini?
Maisha inakukula na hiyo koti yako yenye unachanganya nayo wasichana huku nje.
Kuchanganya wasichana wa kina nani huko nje?
Wewe umejaribu kujidungisha dungisha ndio uchanganye wasichana waone uko loyal.
Kuchanganya kina nani? Mimi mwenyewe najua kuvaa.
Kwa hivyo nenda juu kuvaa. Nenda juu kuvaa.
Wewe buibui moja, buibui moja Januari mpaka Januari nitakuambia sijui najua kuvaa nini? Buibui kila siku Januari.
Dera gani? Sasa niko na dera. Sasa niko na dera Kelly.
Sasa hii leo umebadilisha siku moja, ukitoka hapa dera kama kawaida, kama mtu amekupanda ndani dera lenyewe.
Lakini tusi change topic, umekonda.
Kuchange topic ya nini? Haya wewe sasa na unene wako sasa unakufaidi nini?
Umekonda hakuna huko venye ulikuwa. Inanifaidi mimi ndo najua chenye inanifaidi nayo.
Mimi nakonda na nakula chakula changu. Wewe unanenepa lakini chakula changu bado ndo unakuja hapa kufuata.
Na hiyo chakula ndo ilitoka kwa nyumba yangu. Hizo baraka zilitoka kwa nyumba yangu. Usiniletee wewe.
Kutoka kwako kivipi? Kuja kuniambia hapa mambo sijui, oh sijui suti ni unafikiria hii kama ile ya gavana zako zile.
Ni ya maisha, nyota ya maisha yako.
Shuna suti kubwa huko.
Oh, umeingiza gavana kwa history.
Ah.
Umeingiza gavana kwa history Kelly.
Ya wewe si ndo unataka?
Gavana amekupatia kazi, umemuingiza hapo, unasema koti yake iko inakaa mavumbi.
Amenipa kazi. Wewe mbona unanitambua chakula sijui nini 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 unakuja ku wewe.
Hey, usijaribu.
Ah, bwana, kila mtu ashike 50 zake.
Fanya mistake yote lakini usijaribu kuingiza gavana hapa.
Ndio unayaleta wewe mwenyewe.
Gavana ndo amekusaidia wewe mpaka amekupatia kazi.
Amenisaidia, sina shida, nashukuru.
Bila gavana ungevaa hizo suti zako hizo.
Sasa bila ya, singevaa, lakini sasa wewe inakuhusu nini? Kuja hapa mpaka uanze kuongea vitu vyangu.
Unajua naweza toka kwa nyumba na niwache hizi chakula zako hapa.
Siwache, afadhali wache.
Nani? Nani? Nani anawacha? We.
Toka uache.
Sitaki stress zako. Kwanza hebu nifunge hii mlango ndo nipike chakula zangu. Usijaribu kuni.
Wewe sijui mtu aina gani wewe.